Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, nikuletea tumekutana kwa zote ambazo tunayo mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch bana ameweza kushare na sisi kionjo kidogo cha ngoma. Naona yupo kazi juu ya kazi, anafanya kazi kule alikoenda Nigeria ni kwa ajili ya kazi na mziki, maisha na mziki yanaenda kama kawaida. Ndio maana mimi nisema kwamba Tanasha bana sidhani kama ameenda kwa mwanaume, ila ameenda kwa ajili ya kazi. Na pia ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram video tofauti tofauti, lakini pia akaweka na picha zake na video zake zingine, na anakuambia kwamba I'm finally free, japokuwa wewe bado upo kwenye trouble. Yeye anakuambia yuko huru, yuko free na maisha yanaendelea kama kawaida. Mrembo kweli kweli, licha kuwa wanasema hana urembo wowote, tabia haiendani na jinsi alivyo. Ameweza kuposti video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, lakini pia mamisosi misosi kama yote. Anajua anapenda sana samaki huyu mwanamke. Kuna kipindi fulani aliwahi kusema kwamba amemiss chakula cha Tanzania kwa sababu amekaa Tanzania kwa Diamond, kuna vyakula ambavyo alikuwa anakula. Kwa hiyo alipoenda kule Kenya akawa anavikosa. Kwa kuna Kenya kuna vyakula vyao, lakini pia kuna wabongo wana vyakula vyao. Kwa hiyo Tanasha alimiss chakula cha TZ, akasema kwamba jamani, nimemisi chakula cha Tanzania, I wish nikipate. Lakini yuko zake kule Kenya, yuko zake kule Nigeria, anafanya mambo yake kama kawaida, kama kawaida. Sasa Tanasha ameweza kupost hizo video na kionjo cha ngoma moja hivi inasikika hapo. Nikasema kwamba itakuwa hii ngoma muda si mrefu inakuja kuachiwa. Muda si mrefu inakuja kuachiwa. Inakuja kuachiwa hiyo ngoma ambayo tunaisikia sikia hapo, au kuna vitu vingi ambavyo anatakiwa avifanye kwa mwaka huu 2023. Mtu msikilize kwanza, atumsikilize Tanasha Donna Oketch, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya mwanadada huyu kuwa video yake zimepostiwa kwenye Insta story. Kama unataka kuangalia, tutegemee manake muda wote, tutegemee atarudi, tutegemee pia ujio wa kazi mpya kutoka kwa mwanadada huyu, mrembo huyu, namzungumzia mwanadada Tanasha Donna Oketch, Mama Nasibu Junior, Mama NJ kama NJ. Wanasema kwamba nakupenda sana mrembo, nakupenda sana mrembo. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile aise, mambo ni hatari. Mambo ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba okay, haina shida, lakini wanasema Tanasha Donna Oketch, she is so beautiful, ni mzuri sana. Yaani ni mzuri mpaka mambo yana jamani. Kwa kweli issue inakuwa ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba kwani shida ni nini jamani? Tanasha wangu mimi, I really love you my queen, my queen bye. Wanasema kwamba akasema kwamba Nigeria kuna watu ambao wanasema kwamba Maidona Diamond bado anakuhitaji, karibu kwake tena uendeleze maisha. Hawezi kurudi kwa Diamond, miaka ishaenda. Kwa hata wale ambao walikuwa wanafikiria labda Diamond au Tanasha itafikia hatua aamue kurudisha moyo wake nyuma, manake arudi kwa Diamond Platnumz, ni kitu ambacho itabaki ni historia tu. Sidhani kama itakujaga ifikie hatua kwamba Diamond sasa pamoja na Tanasha Donna Oketch wanarudiana tena kwa mara nyingine. Sidhani, japokuwa inawezekana, lakini I'm not sure kama hicho kitu kinawezekana. Sidhani kama hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo jamaa, tuendelee kusubiria one day, siku moja mkafanikiwa kweli, wakawa wamerudiana na kwenu ikawa ni furaha kweli. Lakini japokuwa hatuna uhakika wawili hawa kuweza kurudiana. Basi kwamba lakini kama vile Tanasha Donna Oketch siku hizi hana furaha kabisa, kwani anamilikiwa na nani? Anamilikiwa na matajiri kutoka huko wanaita mapopo. Mapopo ni watu ambao wako huko Nigeria. Wanaume wa Nigeria wanaitwa mapopo, sijui ni kwa sababu gani. Labda ukimuuliza Gigy Money atakuwa anajua kiundani zaidi kwa nini wanaitwa mapopo. Kwa sababu Gigy Money ashadate na Nigeria kadhaa. Kwa hiyo nadhani Atakuwa na majibu mazuri. Anasema Tanasha Donna Oketch, hiyo ngoma inatoka lini kwanza? Hii ngoma inatoka lini? Wanataka kujua lini unaachia hii ngoma. Itaachiwa tu jamani, endeleeni kuwa na subira, endeleeni kuwa na wavumilivu. Mimi naamini itaachiwa tu ukifika wakati, kwa sababu ni siku nyingi sana Tanasha Donna Oketch hajaachia ngoma, ni siku nyingi, muda mrefu kweli kweli. Yaani Tanasha hajaachia ngoma kwa muda mrefu sana. Toka aliahidi atatoa albamu yake lakini hajatoa, akaahidi mambo mengi kufanya lakini mpaka leo hajafanya. Kwa hiyo ni kuendelea kuwa na subira, endeleeni kuvumilia, itafikia wakati sasa ataachia ngoma na nyinyi mashabiki zake ambao mnatamani kuona mtaona na mtafurahia kweli kweli. Kwa hiyo subira ndio kitu cha msingi, endeleeni kuwa na subira, msubiri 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 jamani. Wasa kwamba anyway, mimi ninachojua ni kumpenda huyu mwanamke. Mambo mengine mimi sitaki kujua, nachojua ni kumpenda tu huyu mwanamke. Hiyo ndo point kubwa kwangu. Hiyo ndo point kubwa kwake yeye, anachojua ni kumpenda Tanasha Donna Oketch. Wasi kwamba Tanasha my queen, malkia wangu wa nguvu wa muda wote. So beautiful. Wasi kwamba lini kwa Diamond jamani? Ametoka mwezi uliopita tu jamani, tena arudi kwa Diamond. Atarudi lakini si sasa hivi. Atarudi au anataka aolewe na Diamond. Wasi kwamba Tanasha ni mzuri. Tanasha alisema atahama Kenya. Mbona sasa hajahama? Je, kama ndo kaenda Nigeria jumla jamani, alafu mnasema hajahama. Tanasha anaweza kama amehama hivyo, lakini nyie ndo hamtaki kuamini kama amehama. Alisema kwamba machafuko ambayo yanaendelea Kenya yanamkera kwelikweli, mambo ni mengi kila siku, vitu vya ajabu ajabu. Kwa sababu kama ni bora achukue familia yake, ndugu zake, aweze kuondoka kutoka Nigeria, kutoka Kenya na atatafuta sehemu nyingine ya kwenda. Lakini hakusema ni nchi gani, ila anasema machafuko yanaendelea Kenya, hajisikii amani, hajisikii kabisa furaha kuishi pale kwenye ile nchi ya Kenya licha kuwa ni kwao, ila anasema kwamba hapana, kwa kweli vitu vinazidi kuwa vingi kwelikweli mpaka vinaboa. Ni bora akahama. Jamani, hayo ni baadhi ya mambo tofauti tofauti ambayo mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wakijaribu kuelezea baada ya Tanasha kuwa ameposti hizo video kwenye page yake ya Instagram, akiwa zake huko Nigeria katika mji wa Lagos, akiwa anafanya mambo yake kama kawaida, kama kawa. Wanapambana bana, mabinti wa siku hizi hamna kukaa, hamna kulala, hamna kufanya nini, yani kikubwa ni kazi kazi, tunafanya kazi, hamna kupumzika. Ukipumzika basi umekufa na njaa, inabidi upambane, upambane kwelikweli kwa hela yote. Wanasema watu pambana kwa hela yote uweze kufanikisha maisha yako, inabidi ujitume. Wanakwambia katika maisha haya usipojituma basi utakuja kutumwa.